Well, good news. Your president, yours truly, ameuza port ya Mombasa na anauza ya Lamu. Sijui kama mnanielewa. Port ya Lamu imeoperationaliziwa 5 months ago kama sijakosea. Wakati nilisimama hapa last year, Ruto akiuza JKIA, tukienda kusema hii JKIA lazima turudishiwe, nikasema Ruto atauza port ya Mombasa. Bwana, kama kila mtu hapa alikataa. Mlisema Ruto si mwenda wazimu ati auze port ya Mombasa. Well, good news. Your president, yours truly, ameuza port ya Mombasa na anauza ya Lamu. Sijui kama mnanielewa. Port ya Lamu imeoperationaliziwa 5 months ago kama sijakosea. Hata hajangoja imalize mwaka, ashauza. By kuuza tunasema hizo project zishawekwa PPP. Port ya Lamu imefunguliwa hata haijamaliza mwaka moja, ashaanza kusema ina underperform. We need a private investor here. Baada ya hiyo port kutengenezwa na pesa yetu yenye unakatwa ushuru, mimi nakatwa, yule anakatwa ushuru. Miezi 5 tu peke yake. Hii isha fail. Leta private investor. Port ya Mombasa wakasema oh, iko inefficient, ni kama haifanyi kazi mzuri, ni nini. Sasa hiyo ako na 106 billion ameuza shares za Kenya Pipeline yenye anawezekelea pale kwa port ya Mombasa. Lakini Ruto ni nani? Hiyo haimfurahishi. Weka kwa private investor. Bwana, huyo private investor tunajua ni nyinyi. Si nyinyi mnajua? Si mnajua private investor ni nani? Wameuza Lamu Port, wameuza port ya Mombasa. Na ile port ya JKIA tulikataa nayo bado wameuza. Port ya JKIA wamesema watapeana pesa National Infrastructure Fund ama inaitwa Wealth Fund ama inaitwa nini? 40 sijui billion ama ni mimi nasema vitu zangu. Nyi mtaenda mtafute. Hata hiyo kitu sitaki kufuatilia sana. Iende renovate JKIA. Hiyo mimi sikusikia vibaya. Kitu ilinishangaza, nyinyi mnajua mambo ya procurement. Mambo ya procurement mnaelewa kiasi tu hapo nyuma. Mambo ya procurement nyinyi mnaelewa, mnajua it takes time. Kiasi Calvo. Mnajua procurement huwa ina take time. Ruto anasema nimewekelea pesa ya kurenovate JKIA. Anasema Monday. Friday Ruto anasema nimepata mtu wa kufanya contract ya JKIA. Sijui kama nyinyi mnaelewa ukora imefanywa hapo. Monday inakuja hapa natangaza mimi kama president nimepata pesa ya kufanya contract ya JKIA. Thursday nakuja natangaza nimepata contractor wa kufanya tenda ya JKIA. Nyinyi mnaona ukora hapo jameni? Tenda ya serikali hata iende haraka aje, imepitia genuine competitive process, haiendagi chini ya mwezi moja. Hii ya jamaa anasema Monday alafu Friday amepata contractor, si mnaona ni Kiswahili? Si mnaona ni Kiswahili? Ati mnaambia Ruto aje? Kiswahili yake mnaiona? Mnaambia Ruto aje? Mnaambia Ruto aje? Ati mnaambia Ruto aje? Huyu jamaa amezoea kutuchezea. Project zote za serikali wao ndio wanafanya. Affordable housing ni wao wanafanya. Wakileta project ya Meru ya kufanya mtaro ni wao wanafanya. Wakileta project ya market ni wao wanafanya. Bwana, hiyo upuzi si tumechoka. Saa hii nikienda kwa mambo ya Sifuna, Ruto ameambia MPs wenu wale watu mlieka pale wenye hawajui kenye wanafanya, hiyo KPA Act, Kenya Ports Authority Act, toa hiyo kitu, haitusaidii. Tengeneza ikue Kenya Ports Authority ni kampuni, kampuni ya wenye wako na pesa, na wenye mko na pesa ni mnajua ni kina nani, ndio watengeneze pesa na hiyo port yenu, wapitishe madawa kwa port ya Mombasa ya Lamu, wapitishe goods bila kulipa tax, hao wanasiasa wenu wakora. Alafu sasa biashara ingine yote inafanywa hapo, wanaweka kwa mfuko. Hii mi kitu mimi nimeuliza mara mingi. Hautanielezea ati private sector inafanya kazi mzuri kuliko public sector. Na the same people wanafanya kazi kwa public sector ndio wanafanya kazi kwa private sector. Ule daktari anatibu kwa hospitali ya private ndio anatibu kwa hospitali ya public. Itakuwaje hospitali ya public inaanguka with the same doctors wenye wako na expertise na specialty the same? Ule engineer anafanya kwa private firm ndio the same na ule engineer anafanya kwa public firm.
Hizi serikali zinaangukaga na ministry zake kwa sababu ya wizi, si mambo ya expertise, specialty, sijui mambo gani, kwa sababu mishahara na resources iko, ni pesa yetu inaibiwa. So kutuambia tunatoa serikali kutoka kwa public entity to a private entity, kwa sababu vile iko, kesho mtasikia State House pia imepewa private investor. Mtasikia kesho kuna mtu alala State House, yeye ndio ana renovate State House na budget ya kurenovate State House ni yeye. Tukiendelea hivyo, hata Ruto atatafuta mtu mwingine akuwe sasa yeye ndio president. Tena yeye sio president, kwa sababu hapo ndo tunaenda. Nikimaliza kiasi jawaya, nikimaliza mimi nataka nipige tu dakika 2 ama 1 ya Sifuna. Sijui kama mnanielewa. Sifuna fire! Sifuna fire! Bwana, sisi tumeona Kalonzo, tumeona Gachagua, tumeona Muturi na hao wengine wameenda Western. Wakapiga hapo campaign kali. Lakini hiyo Ruto hata haikumkosesha usingizi. Tukaona Matiang'i ameita haya jamaa wamezunguka huko Nyanza yote na Kisii. Hiyo haikukosesha William Ruto usingizi. Juzi juzi tu timu ya Linda Mwananchi imeenda imesumbua Western. Imefunga barabara zote, imejaza stadium zote, imesimamisha Western yote. William Ruto amekosa usingizi. Kidogo kidogo watu wanachorea William Ruto. Murkomen anamuita hapa kando na Sudi, bana, hii kitu ni kama imeenda. Hii one time imeenda. Itabidi umepanga kitu haraka haraka. Labda Ruto alikuwa anaenda huko Northeastern akaambiwa wewe fanya rally utengeneze hapa Western kwanza, inakaa imeenda. Sijui kama mnanielewa. Hii Sifuna effect imepea Ruto sleepless nights. Vile msichana anapeaga mtu sleepless nights kama ni first love. Huyu jamaa ameleta shida sana. Anaongelewa State House kila siku, anaongelewa kwa hizi ministry za serikali kila siku. Mimi kuna mahali nimefika leo nikasikia ndio hao watu wa bunge la mwananchi. Hawa na Sifuna watasumbua sana. Sisi tunaambia Sifuna hata wakisema wakificha ficha tunajua. Na lazima tushikane na wewe kama bunge la mwananchi, wale watu wanataka kutetea wananchi. Si mnasema hivyo? Si namna hiyo? Hatuwezi wachilia Sifuna. Nikimalizia, tumeona vile Sifuna anahangaishwa na serikali. Na hii script tunaijua vizuri. Na by the way, kuna mtu alidhani Waluhya hawawezi shikana. Na tumewashangaza, Waluhya wameshikana. For the first time Waluhya wameshikana na wamesema tuko nyuma ya Sifuna. Na kuna mtu hakutaka Waluhya washikane, lakini mfikie wale watu mliishi kudharau, wale watu mliishi kubeba vibaya, wale watu mliishi kuongelea vibaya, leo hii wanaongea na sauti moja. Na hapa mbele mtaona shida sana. Tunaambia Sifuna, sisi ndio backup yako na sisi ndio Sifuna.